Nambari tatu, apole kidogo, apole maana sio mazuri. Mwanamke anayetoa harufu maeneo makuu matatu, hili ni tatizo. Sawa eh? Eneo la kwanza mdomoni. Ukifanya mume akisikia karaha ya mdomo, hisia zote zinakwisha. Unamua kisaikolojia, anaona huu mtihani. Na usishangae kama mtu mkewe anaye, basi kipointi hichi ndo atamsukumia hii message. Hilo linakera. Sehemu ya pili kwa pani. Hizo ni sehemu za faragha. Sehemu ya tatu kwenye nafsi. Huko ndo mtihani kabisa. Huko ndo mtihani. Mmoja katika tabiiyati anamwambia binti yake, chunga macho ya mumeo, chunga pua ya mumeo. Fala taqau minki ala qabihin wala yashumanna minki illa atyaba rihiki wa alami anna atyaba tib almoya. Mumeo asione kwake kutoka kwako kitu kinachochukiza. Wanawake hasa akizaa anakaa hovyo, kanga inafungwa kizee, inafungiwa tumboni, hakijulikani kiuno kiko wapi, mwili uko wapi, zeezee tu, kujiweka ovyo, kifua hata kukiwekaweka vizuri basi ndo mida mkushazaa. Hapana, mwanamke hawi hivyo eh? Mwanamke akisazaa hata nywele zake zikiwa timtimu anazificha, mmeo azioni. Smart muda wote. Ndoa ni kitu ghali na watu wanakiomba kwa madua. Watu wanatamani kuoa huku mtaani kwa sababu kaona kifaa kimejistiri, akiwa nyumbani anakaa vibaya. Na nitakwambieni tu, mtu akivaa nguo huwa anapendeza, na akipunguza nguo saa nyingine anatisha. Saa nyingine anatisha.